Uhali gani mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issue za trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Moja ya video ambayo imepostiwa na NANDY akionyesha chumba cha mwanae kipenzi bana. Video hiyo bana imemuonyesha NANDY akiingia kwenye chumba hicho na tukasikia sauti ya mtoto. Huenda NANDY kajifungua. Lakini chini ya video hii hapo aliweka caption ambayo imekuja ikaacha maswali mengi kwa watu mbalimbali, na sisi tukasema isiwe kesi. Tutazame moja ya video ambayo NANDY ameposti, tukirejea tusome caption ya NANDY alikuwa anasema nini. Tena tukatazame video hii hapa, tukirejea tusome caption imesema nini, imezungumza nini. Baada ya kucheki video hii hapo bana, NANDY kwa chini aliweka caption ambayo tunaenda kunukuu, ilikuwa inasema ya kwamba caption hiyo kutoka kwenye ukurasa wa NANDY ilikuwa inaanza kwa kusema ya kwamba, na nukuu, naona siku hazifiki nikushike mkono mwanangu. Mwenyezi Mungu wetu atujalie nikulete duniani salama kwa uwezo wake na mapenzi yake. Mimi na baba yako tunakugojea kwa furaha. Yeye na baba yake tunamgojea kwa furaha. Inamaanisha kwamba NANDY bado hajajifungua, ila kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu bana anaamini atajifungua salama. Lakini aliendelea kwa kusema kwamba wow. Wow, wow, the address, the address, the address. Na waita mara tatu kila siku nalala humu ndani. Mmeweza. Akawanyoshea mikono the address. Mmeweza. Kila siku analala humu ndani. Yani wameweza bana. Akawanyoshea mikono. Hakuna mama asiyetamani kupata mwonekano kama huu kwa mwanae. Hakuna mama asiyetamani kupata mwonekano kama huu kwa mwanae. Tena kijacho cha kwanza, tena kijacho cha kwanza. Wewe nimekubali, we nimekubali. The address, the address, the address. Na waita mara tatu. Kila siku nalala humu ndani. Mmeweza. Akaweka emoji za kunyosha mikono. Hakuna mama asiyetamani kupata mwonekano kama huu kwa mwanae, tena kijacho cha kwanza. We nimekubali. Akamalizia kwa kuweka emoji ya fire bana. Ni kwamba amewakubali the address bana. Moja ya video hii hapo ambayo NANDY ameiposti, lakini wadau mbalimbali walikuja wakaanza kuweka komenti zao kwenye ukurasa huo wa NANDY na kuzungumza mawazo yao, na sisi tukasema acha tupitie baadhi ya komenti, wamesema nini, wamezungumza nini. Twende tukatazame komenti za watu zimezungumza nini. Mbalimbali walianza komenti zao kwa kusema kama huyu hapa alikuja akaandika komenti hiyo kwenye ukurasa wa NANDY. Alianza kwa kusema kwamba ewa jamani, sikaje tu sasa, maana mambo yamenoga huku duniani. Mambo yamenoga huku duniani. Lakini huyu hapa alikuja akaandika komenti yake na kusema kwamba tutarajie mtoto wa kiume jamani, lakini all is the best dear, lakini baby. Lakini huyu hapa alikuja akasema bila shaka atakuwa boy. Akaweka emoji zake za makopakopa, lakini raha sana jamani. Raha sana jamani. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake na kusema kwamba huyu atakuwa baby boy kabisa, muite Deriki. Huyo atakuwa baby boy kabisa, muite Deriki. Akaweka emoji za kucheka bana. NANDY umepewa jina, kama atakuwa baby boy, muite Deriki bana. Wadau wako na mashabiki zako Amekuchagulia jina. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake kwa kusema kwamba Mungu akusimamie uvuke salama hii hatua. Mungu akusimamie uvuke salama hii hatua bana. Lakini huyu hapa alikuja akaandika komenti yake na kusema kwamba kidume cha Bill Nenga, kidume cha Bill Nenga bana. Lakini huyu hapa it is boy, it is boy. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake amina. Lakini huyu hapa alikuja dada yako Mpale kashatujuza ni baby girl, akaweka emoji za kucheka. Mungu akukuzie katika kimo na afya njema. Dada yako Mpale ambaye ni Mange Kimambi bana ameshawajuza kuwa ni baby girl. Lakini huyu hapa utafika salama salimini. Utafika salama salimini, akaweka emoji zake za makopakopa. Lakini Mwenyezi Mungu akuvue salama inshallah. Mwenyezi Mungu akuvue salama inshallah. Lakini Mungu akufanyie wepesi. Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi. Lakini huyu hapa jamani hadi raha. Huyu hapa alikuja akaweka emoji za makopakopa, akamalizia kwa kuweka emoji za fire. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba hii NANDY Sori kwa kama utajifungua, hii NANDY Sori kama utajifungua mtoto wa kike, please, kuna nguo nzuri nimenunua kwa ajili ya mtoto wangu, but zimekuwa ndogo kwake, mtoto ni mrefu, so naweza kukutumia kutoka Germany nguo original, sio kutoka China. Akaweka emoji za kucheka. NANDY bana, moja ya shabiki yako anakwambia kuna nguo alimnunulia mwanae lakini zimekuwa ndogo, mtoto wake ni mrefu. Kama utazaa baby girl, kama utazaa mtoto wa kike akutumie kutoka Ujerumani. Lakini watu wameweka komenti, lakini huyu hapa alikuja naye akawe heri kwako, nawe ikawe heri kwako. Lakini huyu hapa alikuja akaweka emoji za makopakopa. Lakini huyu hapa alikuja akaandika komenti yake kwa kusema ya kwamba, akaanza kuweka komenti yake kwa kusema kwamba lakini sio sawa, ni mbaya sana, sio kila mtu anakutizama vizuri, unaweza kupoteza vyote, usirudie tena, hata kama ni ustaa, fanya ukiwa umeshashusha. Sio sawa. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba kidume suni ndani ya mjengo, Mwenyezi Mungu akuvushe salama na ndela, akaweka emoji za makopakopa. Lakini nawe mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa Safi Online, hebu weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe bana. Watu wengi wamempongeza NANDY na kumshauri jinsi gani afanye, na wewe unaruhusiwa kuweka komenti yako hapo chini ili mimi na wewe tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online, ndo habari ya mjini. Tano za nguvu zikuendee wewe mwanafamilia wa Safi Online. Tano za nguvu zikuendee wewe unagonga like kwenye page yetu. Tano za nguvu zikuendee wewe ambao una komenti kwenye ukurasa wetu wa Safi Online. Tano za nguvu zikuendee wewe mdau wetu na shabiki yetu mkubwa kabisa wa Safi Online. Big up sana.